Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Naam, ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya. Karibu tena, ikiwa ni saa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Shukran sana kwa ambaye umeshakwisha subscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, zenu bofya kilama cha kengele, unakuwa umeungana na sisi kiroho safi kabisa. Taarifa ya leo ni kuhusiana na nyota wa Yanga Bernard Morrison, kiungo mshambuliaji, amesema kuwa yupo tayari kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, hatua ya kombe la shirikisho unaotarajiwa kuchezwa Julai 12 katika uwanja wa Taifa. Morrison alikuwa kwenye mvutano na Yanga kutokana na ishu ya mkataba, ambapo kwa sasa inaelezwa kuwa tayari kila kitu kimekamilika kwa mchezaji huyo kipenzi cha mashabiki kurejea ndani ya uwanja. Alirejea mazoezini Julai 2 akiwa ni mwenye furaha na hajasafiri na timu iliyokwenda Mara, ambapo kesho itakuwa inashuka dimbani kukanyagana na Biashara United, mchezo ukiwa ni wa ligi kuu ya Tanzania Bara, huku Yanga ikiwa inashika nafasi ya pili kunako msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara wakiwa na jumla ya pointi 60 hadi sasa. Morrison amesema kwamba nipo na furaha kurejea ndani ya Yanga na mimi ni mchezaji wa Yanga, hivyo nitafanya kazi yangu kwa kuwa ninapenda kucheza kwa furaha. Kwenye mchezo wetu dhidi ya Simba nipo tayari na nikipata nafasi ya kufunga nitafunga, kwani kazi ya mchezaji ni kutimiza majukumu yake. Hayo ni maneno ya Morrison yakifunguka kwamba kazi yake ni kuweza kutimiza majukumu na akipata nafasi ya kufunga basi atafunga. Lakini kocha wa Yanga Mbelgiji Luc Eymael yeye ameweza kusema kuwa hataweza kumtumia mchezaji huyo kwenye mchezo wake wa kesho dhidi ya Biashara United, licha ya mchezaji huyo kumwambia yupo tayari kucheza. Nikimnukuu alisema kwamba masuala yake mengine mimi siwezi kuzungumzia, ni juu ya uongozi, ila mchezaji ameniambia yupo tayari kucheza kwa ajili ya timu na kwenye mchezo wetu dhidi ya Biashara United sitamtumia. Alimaliza hivyo kocha huyo wa Yanga. Morrison aliweza kufunga kwenye mchezo wake wa kwanza dabi mbele ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ambayo ilipigwa katika uwanja wa Taifa Machi 8, wakati Yanga ikiweza kuibuka kidedea na ushindi wa bao 1-0. Lakini tugeukie taarifa nyingine ambayo inahusiana na mchezaji wa Yanga. Hapa namzungumzia Deus Kaseke, mchezaji kiraka wa Yanga ameweka rekodi ya ndani ya dakika 180 kwa kufunga kwenye mechi mbili mfululizo mabao matatu kwenye lango la Kaskazini uwanja wa Taifa. Kaseke alianza balaa lake Juni 27 uwanja wa Taifa, wakati Yanga iliweza kuibuka kidedea na ushindi wa mabao 3-2 mbele ya Ndanda, mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara dakika 6 kwa pasi ya Ditram Nchimbi, na kunako dakika 45 aliweza kupokea pasi safi kutoka kwa Juma Abduli, beki huyo wa Yanga, na akaweza kumalizia kwa kichwa uwanja wa Taifa. Juni 30 alirejea tena kambani kwa kufunga bao kunako dakika 76 ya mchezo kwa guu la kulia kwa penalti mbele ya Kagera Sugar kwenye ushindi wa mabao 2-1 kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya robo fainali, ambapo bao hilo limefanya Yanga kutinga hatua ya nusu fainali ambapo itaweza kukutana na klabu ya Simba katika uwanja wa Taifa pale Julai 12, huku Simba ikitinga hatua hiyo baada ya kupata ushindi wa mabao 2-0 mbele ya wanalambalamba. Hapa nazungumzia Azam FC. Kaseke amekuwa kwenye ubora wake msimu huu ambapo kwenye mashindano yote jumla ameweza kufunga mabao 3 na kuweza kutoa pasi 4 za mabao. Ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hizi umetoka kusikiliza? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unanitumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita na komenti yako bila yana yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wewe ambaye umeweza kuchukua time yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, kumbuka kuweza kusubscribe. Pia unaweza kulike, kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwaambia ndio sehemu pekee ambayo tunawapa kile kilicho bora kwa kuweza kuwasogezea zile stories zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kila kona ya viwanja. Kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye.